Juzi tarehe siku ya Jumapili, wakazi hawa walipata janga ambalo ni maporomoko ya matope kama unavyojionea juu ya mlima ule, ambapo mpaka sasa nyumba takriban 21 ziliweza kufunikwa na matope yale, na tunamshukuru Mungu uharibifu ulikuwa ni wa mali na kukutokea uharibifu wowote kwa binadamu kwa maana ya kuchubuka wala kufariki. Hilo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na mpaka sasa kaya zaidi ya 96 zimekosa sehemu ya kuishi kwa maana ya zile nyumba 21 pamoja na ambao tuliwataka waondoke eneo lile kwa kuwa bado sio salama. Jambo la pili tulifanya, Mheshimiwa Katibu Mkuu, serikali ya mkoa pamoja na wilaya tukishirikiana na ofisi ya mratibu wa maafa ya kitaifa tuliweza kuwapatia watu hawa kuandaa eneo la kuishi ambapo mpaka sasa wako watu 51 including wanaume, wanawake pamoja na watoto. Juhudi zinazoendelea, watu hawa wameweza kupata misaada ya kibinadamu mpaka sasa ambayo imetokana na michango mbalimbali kutoka kwa wadau wetu pamoja na serikali ya mkoa. Na jambo la pili, tumeweza kuwapatia pia huduma za afya pamoja na saikolojia kwa maana ya kuwaweka sawa kiakili ili maisha yaweze kuendelea kama kawaida. Na la pili linaloendelea ni miundombinu ya TANESCO pamoja na maji, yote inaendelea kurekebishwa pamoja na barabara, yote vinaendelea kwa kasi, na mpaka unavyowaona kundi hili lililokaa hapa ndilo ambalo wako hapa sasa, na utaratibu unaendelea kwa maana ya kuwaunganisha ndugu jamaa na marafiki, na hatua inayoendelea sasa ni hatua ya mratibu wa taifa tutakapomalizana na tathmini hiyo kuona wote wanarudi katika maisha yao ya kawaida haraka inavyowezekana. Ofisi ya mratibu wa taifa pamoja na wanajiolojia walifika hapa na wanaendelea na uchunguzi, japo taarifa za awali wanatuambia eneo hili bado sio salama, hivyo hawajamaliza uchunguzi wao, na tunaamini mpaka hapo watakapomaliza siku za chache zijazo tutakuwa na nini mwelekeo wa eneo zima hili ambalo limeathirika pamoja na watu ambao tuko nao mpaka sasa. Hiyo ni kwa kifupi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ndio taarifa fupi ya hapa, lakini maisha yanaendelea katika kambi hii na tunashukuru huduma tunazopata kutoka kwa wadau wetu wa mkoa wa Mbeya pamoja na serikali yetu. Karibu Mheshimiwa Katibu Mkuu kwa maana ya kuzungumza na wananchi hawa wa eneo hili, lakini pia kwa niaba yao nitoe salamu za shukrani kwa pole tuliyoipata mlipokuwa kule mkoani Rukwa. Salamu za Chama cha Mapinduzi zilifika na wananchi hawa wakafarijika na bado wana imani maisha bora yatakuja kutokana na chama chetu cha Mapinduzi. Karibu Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Kwanza tunamshukuru sana Mungu kwamba wote mko salama. Tunajaribu kufikiria kama maporomoko haya yangetokea saa 8 usiku leo tungezungumza nini? Tukitafakari hivyo basi tunarudi kwa Mwenyezi Mungu, tunamshukuru sana kwa kuwaacha wote salama. La pili, nawashukuru watu wote waliowasaidieni, kuanzia kamati ya maafa ya taifa, ofisi ya mkuu wa mkoa, waheshimiwa wabunge, taasisi mbalimbali na hasa mbunge wenu Tulia Ackson. Lakini la tatu, naomba mpokee salamu kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nimemtaarifu kwamba nakuja kuwaona, ameniambia niwape salamu nyingi sana za pole, aliwatumia na amenituma niwape salamu tena. La nne, naomba muendelee kuzingatia tahadhari ambazo mnapewa na serikali kuhusu hali inayoendelea kutokea. Wakati utafiti ukiendelea kujua nini chanzo cha tatizo na linaweza kuchukua muda gani, basi wananchi tuwe na subira, tusiharakishe kutaka kurudi kwenye eneo la tukio, tusije tukapata madhara yasiyotarajiwa. Na la mwisho, Chama cha Mapinduzi kwa kuzingatia tatizo hili lililowapata kinawapeni pole ambayo itakuwa ikiwasaidia katika kipindi hiki cha kiasi cha shilingi milioni 10. Anapokea nani? Apokee mwananchi mmoja hapa, mkabidhi diwani.
Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu viongozi mliofuatana naye na kuongozana naye, ndugu wananchi, waandishi wa habari, ndugu wahanga, mimi ni mhanga namba moja wa tatizo hili. Mheshimiwa ndugu Katibu Mkuu, nimekuwa na watu hawa toka tarehe 4 siku ya tukio, na mimi nimehamia kambini mpaka sasa unapotuona. Tuko pamoja asubuhi mpaka usiku, tunalala, tunakula, tunasubiri misaada yote na tunapokea kwa pamoja. Ndugu Katibu Mkuu, nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pole alizotupatia na tunazipokea kwa pamoja. Lakini nishukuru Chama cha Mapinduzi kwa misaada yote waliotutolea. Niwashukuru wadau wengine wote, kwa kipekee kabisa nimshukuru mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Daktari Tulia Ackson kwa misaada aliyotuletea. Nimshukuru pia mbunge wa viti maalum Mary Prisca Mahundi kwa misaada aliyotuletea mingi kabisa. Lakini niwashukuru wadau wote kwa kipekee kabisa, na watu binafsi mheshimiwa, wamekuja familia moja moja kutuletea misaada, wamekuja mtu mmoja mmoja kutuletea misaada kwa jinsi ambavyo wameguswa. Kwa ujumla wake, kwa niaba ya wahanga wenzangu, mimi kama mhanga na mmoja, kwa niaba yenu jamani, natoa shukrani kwa serikali yetu, kwa watu wote waliotuletea misaada, na ninasema tunaomba kuletewa misaada zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu bado haijatutosha.
Kwanza lilianza usiku kama tetemeko. Lilipita tetemeko kama usiku mida ya saa 7, tuliposhtuka tukajua tu si nini, kumbe mlima unameguka chini kwa chini. Tulilala, lakini tunaamka asubuhi tunakuta korongoni wanashuka ni upya. Kwa ile tope lilivyozidi kushuka, tukawa tumesimama pale tunashangaa nini kinaendelea, nini kinaendelea, tope linazidi kuongezeka, tukaanza kutoa vitu baadhi kidogo, lakini lilivyozidi tulishindwa. Nyumba zilienda, vitu vilienda, hatujaokoa chochote. Yaani tulikuwa maana tuna harakati za kuokoa, lakini lilivyozidi kwa kasi tukaacha, hatukuchukua chochote kile. Nyumba ndo zimeenda, zinafukiwa ziko pale. Maisha ya hapa yako vizuri, yanaenda tu vizuri. Misaada ndio hii serikali inatusaidia, tunakula, hatuna shida yote kwa ajili ya hapa. Shida yetu tu ni kusema tutakaa hapa mpaka lini. Hatuelewi, ndo hatima yetu, hatujui kwamba tutaishi hapa mpaka lini, ni siku ngapi, ndo hapa hatuelewi. Tulikuwa tunaomba msaada huo kusema tutaishije mpaka hapa mpaka lini.